Today is a sober day for all Christians because we know it's the day that Jesus Christ was crucified, and we know he will rise on Sunday. So for me as the governor of Machakos, I just wish you a very happy Easter, and this is a time to reflect on that Jesus Christ died on the cross for us so that we can all be saved. We also pray for our country and also pray for our county of Machakos so that God can continue blessing us and giving us success in the mighty name of Jesus. Leo tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo akafa kwa sababu yetu ndio tuweze kuokolewa. Sisi hatuna cha kumpa Mwenyezi Mungu ila roho zetu, na atutawale katika maisha yetu na atuweke vizuri wakati huu wa Easter. Tunajua mvua pengine sasa itaanza kunyesha, na ikinyesha kwa wingi, tunawauliza watu wetu, tafadhali msiingie mkiwa na maji ni mengi, msipite kwa mito. Hata ukilala pande hiyo siku moja, you'll be able to utasave maisha yako. Kwa hivyo tujichunge sana wakati huu wa mvua, tusipoteze watu kama wakati ule tulipoteza, na Mwenyezi Mungu atatupatia mvua. Na usifu ukarimu wa Simoni wa Kirene. E Bwana, unijalie ukarimu kama huo, nitie ushujaa kama huo, niitikie nami wito wa kusaidia kuchukua msalaba. Nitoe zaka na michango yote ya uenezaji wa dini. Nijitolee mimi mwenyewe katika kazi ya maendeleo ya dini. Wajalie vijana wengi wito wa upadri na waweze kuchukua msalaba pamoja nawe kwa ajili ya wokovu wa dunia. E Yesu, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Bwana, utuhurumie.
Ee Bwana utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.